Lakini tangu janga la korona kubisha hodi nchini Kenya, Amala anakiri kuwa mambo yamebadilika.
Sasa umejua sahii kazi hakuna, tuna nini ya corona hii imetupotezea kazi. Sasa hakuna vile tunaweza fanya na famili zetu, sasa tunateseka.
Licha ya kazi ngumu, Amala anasema mapato yanayopata ni duni mno.
Umejua sahii wamesema wanakata, ama tuseme mtu ameshika kazi au gazeti ya mjengo hii, mtu anaweza shika contract aongea na mwenye kazi. Sasa umejua akishashika anakuambia wenye anafanya kazi ati pesa hii corona, pesa hakuna. Sasa mwenyewe analia. Sasa anasema atatulipa, atatukata pesa vile alikuwa anatupeanga kila siku, kama tuseme vile alikuwa anatupea 1000, pengine anaweza kata 200 ama 300, anatupea 7. Sasa umejua tumeumiza sana.
Yeye hupata kati ya shilingi 500 na 1000 kama mshahara wake wa siku. Amala anasema kuwa hana la kujivunia hii leo wakati taifa linaadhimisha sikukuu ya wafanyikazi.
Sioni kitu mzuri kwa ile Labour Day, sioni kabisa, kwa sababu corona imemaliza kila kitu. Corona imemaliza kila kitu. Sasa kuna mazuri yenye tunaweza ona kwa hii Labour Day. Naweza omba serikali ya Uhuru Kenyatta atusaidie vile tunaweza pata kazi, ama atuangalie kazi yenye nimeona kama ametoa kwa county, awaandike watu, ama atutolee pesa vile alitolea watu wa mziki, alitoa milioni 100. Hata sisi watu wa mjengo ndio tunataka tutolee pesa.
Na huku taifa ikiadhimisha sikukuu ya wafanyikazi nchini, ni matumaini ya wafanyikazi kote nchini kwamba serikali huenda ikaongezea mishahara ili kuweza kuboresha maisha yao ya kila siku. Baraka Karama, K24 saa 1, Kisumu.